Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruhusu kila anayesafiri kilomita 85 na zaidi asifunge. Lakini zamani ilikuwa ni desert, kuna manyoka, kuna nge vitumbo, kuna maadui, kuna jua kali, watu wanasafiri kwa punda na ngamia. Leo tunasafiri kwa magari, basi tukatae kufunga? Kwa hivyo tufungeni, mpendwa mtazamaji, itakuwa wa antasumu khairul lakum. Na ndio maana Allah akasema asomu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi ndio nitailipa, kwa sababu saumu kila mmoja ulipwa kivyake. Anayesafiri hulipwa thawabu zaidi kuliko asosafiri. Ule ni mgonjwa ambao ugonjwa ambao kwamba akifunga hautomdhuru sana, basi anaruhusiwa kutofunga, lakini akifunga anapata thawabu zaidi. Lakini dini ya Kiislamu ni dini mzuri sana, inakwambia ukiwa mgonjwa basi usifunge, kwa sababu dini ya Uislamu inakwambia la yukallifullahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifu nafsi yote isipokuwa kile kiasi chake. Wewe una mgonjwa ndio ajijua ugonjwa wako. Ikiwa una ukimwi, ukimwi tayari ushavurugika kiasi ambacho kwamba sasa usipokula tutakuzika kesho kutwa, wewe usifunge, endelea kutumia dawa zako. Lakini ikiwa ni ukimwi umeanza juzi juzi, twaelewa siku hizi ukimwi inakuwa ni kama homa yote, daktari anaweza kukubadilishia dawa zile ARV uwe unazitumia kwa labda ilikuwa watumia mchana, akwambie tumia usiku, daktari ndiye akwambie, si ujifanyie. Ama wewe una kansa ambao kwamba labda haijakuwa sana, uende daktari akwambia badilisha dawa, basi unatumia jioni, fanya hivyo daktari anakuambia. Lakini mpendwa mtazamaji, isiwe wewe ndio ujipangia kwa kuwa mimi sifungi. Kwa hivyo lazima mara nyingi uchukue ushauri wa daktari katika masala ya kufunga. Tunakuja katika masala ya kuonja chakula. Hili ni swali limeulizwa karibu misikiti 30 katika hii Ramadhani. Je, nikiwa nimefunga naweza kuonja chakula kama napika? Wanawake wanatupikia, na hilo swali dada yetu pale aliliuliza. Hakuna thawabu kubwa katika Ramadhani kama wanawake wanaopikia watu chakula, wanapata thawabu nyingi sana, mpaka baadhi ya ulama wanawaruhusu wanawake hao kuchanganya swala. Ikiwa una wageni wengi sana nyumbani na unajua kama hutochanganya swala utapata tabu, unaruhusiwa kuchanganya swala mara moja moja kwa sababu ya kupikia wageni, kwa sababu hakuna ibada kubwa kwenye Uislamu kama kulisha watu. Ndio Allah anakwambia wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah anasema katika watu waumini, yutimuna at'ama, wanalisha watu chakula, ala hubbihi, kwa kupenda kwao, miskina, yani kupenda kwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwalisha nani? Miskinan, maskini, wa yatima, na mayatima, wa asira, na mateka, yani watu waliokuwa jela na wengine unawasaidia chakula. Kwa hivyo wanawake mnaopika chakula, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na mnaruhusiwa kuonja chakula, kwa sababu kuonja kinachofunguza saumu ni kinachopita kwenye koo kikaingia tumboni. Kwa hivyo wewe unapoonja chumvi chakula ama kuonja vile vigawanyo na vichanganyiko na zile dawadawa katika chakula, unatia kwenye ulimi kisha uteme. Na ikiwa wewe si kazi yako, usijitie katika kazi ya hakuna. Kuna baadhi ya watu miaka yote hawapiki, lakini Ramadhani sema mama, mimi ndio nitakuwa ngionja chakula. Sasa wewe kisha waonja kisha wameza, wewe umefungua. Lakini mama ambaye kazi yake ni kupika, unaruhusiwa kuonja chakula, lakini usimeze hiyo supu kidogo tu, na si uchukue kipande cha nyama kizima utie mdomoni alafu kimeze. Unaonja, je, chumvi iko sawa? Je, hawaji ziko sawa? Kisha unatema. Unaruhusiwa, mpendwa mtazamaji, na bila shaka nafikiri hapa kwa sababu kuna watu wengine pia wameruhusiwa kutofunga, kama mwanamke ambao kwamba ana hedhi ama ana nifasi, pia anaruhusiwa kutofunga, na mwanamke ambao kama ananyonyesha, na ikiwa hatokula basi atakosa maziwa kumnyonyesha mtoto, huyu anaruhusiwa kufungua, na vile vile ule ambao kwamba ananyonyesha na asipokula anakuwa ni mgonjwa, hao pia wanaruhusiwa kutofunga, mpendwa mtazamaji, lakini watalipa katika siku za mbele.